Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa. Hii ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za kutafakari kwa undani fumbo kuu la upendo wa Yesu Kristo linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani. Ni kifo cha aibu ili kuichukua aibu yetu. Kanisa linatupatia kipindi hiki ili tuweze kutafakari njia na mienendo yetu. Majivu ni ishara ya majuto, nayo hufanywa visakramenti kwa kubarikiwa na kanisa. Tunapopakwa majivu katika paji la uso, hutusaidia kutafakari na kutukumbusha kuwa wanadamu sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Hutukumbusha zaidi kuwa maisha ya hapa duniani tunapita na safari yetu itakamilika pale tutakapoungana na Bwana na Mwokozi wetu katika ufalme wake. Ishara yoyote iwekwayo katika paji la uso huonyesha umiliki. Tunapochorwa ishara ya msalaba katika paji la uso, ni ishara kwamba sisi tupo chini yake, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Hali kadhalika hutukumbusha ishara ya msalaba tuliyochorwa na mafuta matakatifu siku ya ubatizo wetu. Hutukumbusha ahadi tuliyoiweka siku hiyo ya ubatizo na kutuita tuishi maisha ya utakatifu. Tunapopakwa majivu, padri husema, mwanadamu kumbuka u mavumbi na mavumbini utarudi, au tubuni na kuiamini Injili. Maneno haya kwa upande mmoja hutukumbusha tunapoelekea. Tusisikitike kwamba siku moja tutarudi mavumbini, bali tuwe na furaha, kwani wakati miili yetu inarudi mavumbini, roho zetu zinakwenda kuungana na Mungu Baba mbinguni. Majivu tunayopakwa hutoka katika matawi yaliyotumika katika Jumapili ya matawi ya mwaka jana. Majivu haya hubarikiwa na kuwa visakramenti, hivyo majivu yanapoashiria toba na majuto pia hutukumbusha wema wa Mungu na utayari wake wa kutusamehe. Matawi haya yalimkaribisha Yesu Yerusalemu akiwa tayari kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yalimpokea mfalme kwa furaha na shangwe kuu. Matawi yanapochomwa na sisi kupakwa majivu yake, yanatukumbusha kuwa ni kwa ajili ya dhambi zetu Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za sisi wanadamu. Hivyo hututafakarisha kuacha dhambi. Ni katazo kula chakula siku ya Jumatano ya Majivu na kula nyama siku ya Ijumaa Kuu katika amri ya pili ya kanisa. Kila Mkristo aliyetimiza miaka 14 na zaidi anapaswa kufunga kula nyama Ijumaa Kuu, na mwenye miaka zaidi ya 21 kufunga chakula Jumatano ya Majivu. Wakati wa Kwaresma, waamini wanapaswa kujitakasa zaidi kwa kusali, kufunga, toba na matendo mema. Kipindi cha Kwaresma ni fursa makini ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kwani kwa njia ya dhambi wamejikuta wakiwa mbali na uso wa huruma ya Mungu kiasi hata cha kupoteza imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni changamoto ya kumpenda Mungu na jirani badala ya kukumbatia malimwengu yanayoendelea kuwatumbukiza katika utupu wa maisha ya kiroho. Kwaresma ni kipindi cha waamini kukimbilia na kuambatana na huruma ya Mungu inayoganga na kuponya dhambi. Ni wakati wa sala, upendo pamoja na kufunga. Jumatano ya Majivu katika kalenda ya mwaka ya Kanisa la Magharibi ni siku ya kwanza ya Kwaresma walau kwa madhehebu mengi. Jina linatokana na desturi ya kumpaka mtu majivu kichwani pamoja na kumtakia maneno ya kumuhimiza afanye toba inayotakiwa na kipindi hicho cha liturujia kinachoiandaa Pasaka. Kwa kawaida siku hiyo unaanza mfungo unaofuata kielelezo cha Yesu kufunga chakula siku 40 jangwani baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji na kabla ya kuanza utume wake mwenyewe. Innocent Mashauri, MCL Digital. Subscribe MCL Digital.